Akasema hapana, huyu kiumbe ameshaharibika, maana nilivyomtoa upande huu hapa na ameshaharibika hapa, inatoa damu nyekundu. Kwa majina naitwa Abdallah Hassan Bakari, mkazi wa kijiji cha Samaria. Hapo mwanzo asubuhi nilivyoamka mimi nilikuwa naenda kuchukua turubali nikapukuche mahindi, nikakutana na shemeji yangu akaniambia, hebu twende kule mtoni, kuna mtu ameletwa na maji lakini ni mtoto hajulikani ni wa wapi, labda unaweza ukamtambua. Nikaacha ile zoezi niliyokuwa naye nikaongoza kuja huku. Tulivyofika huku wapi, akasema hapo. Nikapanda juu ya hilo gogo, nikapita, nikaja nikamuona mtoto, tukaruka ng'ambo hii, tukawauliza, wakasema askari wamefika Manyire wanakuja. Kidogo wakasema kuna waandishi wa habari wamepigiwa simu wameshafika kata ya Nduruma. Kwa nini wasisubiriwe? Wakasema hapana, huyu kiumbe ameshaharibika, maana nilivyomtoa upande huu hapa na ameshaharibika hapa, inatoa damu nyekundu, yani imetoboka kama nyama hii sehemu ya sikio, upande alivyoweka kichwa hivi kwenye maji. Ndio nilivyomtoa nikamleta mpaka hapa. Kuna mama akatoa nguo tukamviringisha, tukamleta hapa, wakaniambia dumbukia, nikamdumbukia, nikamhifadhi. Ndio baadaye wakafukia. Baada ya kufukia wakafanya maombi. Baada ya hapo mwenyekiti wa chama wa tawi la Maurani akatoa hotuba, mwenyekiti wa kijiji, na baadaye mwisho ni maaskari tukapewa amri ya kutawanyika.
Yaani polisi walivyokuja hapa walifanya jukumu gani hapa?
Kwanza walipofika tu mimi sikuwajua kama polisi ni yupi. Mara polisi ni yupi? Akasema hujawaona yule mwenye bunduki amekaa hapa. Nilipomchunguza amevaa jaketi nyekundu. Akasema ah, mwingine ameshadumbukia kule kwenye mto, huyu mwingine alikuwa ng'ambo hii ya huku. Yule akaenda akamwangalia akarudi huku. Ndio akasema sasa atatolewaje? Akatolewe. Watu wakawa wengine wanaogopa.
Kwa hiyo polisi walikuja kuja kuamrisha hapa mambo,
Ndio waliamrisha.
lakini wao hawakugusa hata mwili.
Hawakushika. Hapana. Na walivyosema atolewe, nikamwambia sasa nitamtoaje? Maana kumshika binadamu nikiwa mikono hivi haiwezekani. Nitafuteni hata mfuko wa rambo nivae basi hata mkono mmoja. Ukaokotwa mfuko huku wa simenti. Wakauosha wakasema chukua hii, nikasema hapana. Nikakumbuka nilikuwa na mfuko fulani niliokota juzi nilivyokuwa naangalia mbuzi, ni mfuko wa mkate. Nikakumbuka niliweka kwa ajili ya mvua isije simu yangu ikaloana. Nikachomoa mfukoni, nikavaa, nikafunga hapa, ndo nikashika na mkono mmoja nikamshika hapa kwenye kikwapa, nikampandisha, nikatupia shuka hii shuka Masai ya kijani, nikamviringisha, ndo nikaja nikamhifadhi hapa. Baadaye ndo akazikwa.
Kwa hiyo polisi hawakuja hata na gloves,
Hapana.
walikuja tu na bunduki na akaamrisha azikwe.
Ndio
Wananchi hamkuhoji labda kwa nini azikwe hapa?
mwenyekiti wa Maurani alioji, wakasema ameharibika.
Polisi wakasema ameharibika.
Kwa hifadhiwe tu hapa kwa sababu haitawezekana kupelekwa.
Wewe ulishiriki katika zoezi zima la kuzika, unafikiri umemtendea haki hichi kiumbe?
Mimi kama mimi niliona kama ahifadhiwe kwa sababu nzi wa kwanza, nzi walikuwa wengi wameshamzingira wao nzi wa kijani.
Lakini polisi jukumu lao kumchukua kwenda kumpeleka mochari.
Ndio, na walikuja na gari walipaki hapo sio mbali. Ina maana wangesema apelekwe kwenye gari, tungempeleka kwenye gari, angepelekwa kituoni.
Kwa hiyo inaonekana hakuja na vifaa vya kutosha, ndio maana alibidi azikwe.
Hatujui. Mimi kama mimi sijajua kama ni kwa sababu hizo au zipi.
Pata nafasi ya kushauri, unashaurije?
Mimi kama mimi nasema kama kulikuwa kuna uwezekano huyu mtu angefukuliwa, achukuliwe, apelekwe ili aende akafanyia uchunguzi huko kama hizo mnazosema za DNA.
Mimi kwa majina yangu naitwa Joyce Vava Laiza. Ni balozi wa kitongoji cha Samaria, tawi namba 16 ndo natokea.
Ilikuwaje leo?
Ilikuwa tumetoka kanisani muda wa saa 4 tukapata taarifa kwamba kuna mtoto ameonekana huku mtoni akiwa ametupwa. Kwa kweli Ndo tukaja kuangalia tukio huku. Tulivyokuja tulimkuta kichanga ndani ya maji, ambaye kwa kweli ilitusikitisha sana kama sisi wamama. Nikiwa kama mama, nikiwa kama kiongozi balozi, kwa kweli mimi ilinitia simanzi sana moyoni mwangu. Nilimkuta kichanga tena mtoto wa kiume. Yaani ingekuwepo kama kuna nafsi, yani sijajua nitumie lugha gani, lakini ila tumuombee Mungu amsamee na Mungu atusamee wote.
Ni binadamu alikuwa ameshakamilika.
Yaani ni mtoto ambaye ni wa miezi 9, amekuwa na sehemu zote, ana macho, ana kila kitu. Kwa kweli ilitutia simanzi kama sisi wamama.
Kwa majina yangu naitwa Clementina Justin Lembese. Hakika kitendo hichi kilichofanyika si cha kiungwana, kwa sababu hicho kiumbe unachokitupa aidha baadaye kitaweza kikawa tu kikubwa kikatusaidia wengine, kama hutokiamini kwamba kitakusaidia wewe. Kwa hiyo tunashauri mabinti wenzetu ambao pia hata kama unasoma wanachuo, yani namaanisha kwamba wasitupe kiumbe, kwa sababu haujui kusudi la Mungu ni nini mpaka akakunanilia ukapata ule mtoto. Maana kuna wengine wanalia wamekosa, wewe unakuja kukitenga kwenye maji, sio vizuri na haipendezi machoni pa watu na kwa Mungu mwenyewe. Kanisani, tulivyotoka kanisani, kuna mtoto akapita akatuambia watu wanakimbia mtoni. Tukamwambia kuna nini? Akasema kuna mtoto ametupiliwa kwenye maji. Tukamwambia ni wa nani? Akatuambia tujui, niende. Ndo tukapata taarifa tukaja huku.
Naitwa Enoch Laiza, ni mwananchi wa kijiji cha Samaria, kata ya Nduruma. Baada ya kupata taarifa hizi tulifika hapa, nafikiri tumefika mapema sana, lakini hatukuwa na jukumu la kufanya jambo lolote. Kwa taarifa za awali tuliwasiliana na uongozi, tuliwasiliana na wenyeviti wa mwenyekiti wa kijiji na wa kitongoji. Walifika hapa, lakini unfortunately walifika polisi. Baada ya hapo tulikuwa tunachukua video na kuchukua picha, lakini polisi wale walikataza, walisema mnataka kupeleka hizi taarifa wapi? Ni jambo ambalo pia ilitusikitisha sana. Tulisikitika kwa sababu hichi kitendo ni cha kinyama. Tulitamani kwamba hizi taarifa zienee, ili tukio lijulikane ndani ya kata yetu ya Nduruma na nje. Kama yupo aliyefanya hili tukio ajue kwamba huenda amefanya katika maficho, lakini Mungu ameweka wazi. Na baada ya kufuatilia wenye vitu wa vijiji na vitongoji, sijaona makosa yao kwa sababu wamepiga simu polisi na polisi wamefika. Kwa hiyo maelekezo ya mtoto kuzikwa pembezoni mwa mto ni jambo ambalo tuliona si sawa, lakini kwa sababu ya maelezo ya polisi, maana kama mwenyekiti ni mlinzi wa usalama ndani ya kijiji, hawezi kumzidi polisi. Yeye jukumu lake ni kutoa taarifa katika vituo vya polisi, polisi waje hapa watoe maelekezo. Kwa hiyo yale maelekezo ni ya polisi, na wananchi hawana elimu ya kutosha. Ni ninyi ndio mnaweza mkapenyeza au watu wengine kwamba lazima daktari awepo achukue sampuli ili hili swala lifuatiliwe. Maana huwezi kufanya upelelezi. Polisi anaenda kufanya upelelezi wakati mtoto ameshazikwa.
Kwa majina yangu naitwa Alex Langdare Laiza, mwenyekiti wa kijiji cha Samaria. Nidhani nilipata taarifa kutoka kwa mwananchi Msamaria muda mfupi kutoka mahali hapa kwamba kuna kiumbe kiko kwenye maji hapa, na mimi nikachukua hatua kuja kuangalia. Kufika hapa nikakuta wananchi wamejaa kidogo, mwenyekiti wa kijiji husika cha Marurani na amefika hapa na polisi. Tukachukua kiumbe kile, polisi wakasema kulingana na kiumbe ni kitoto kichanga hichi hakina haja kumpeleka. Kwa hiyo naona tu tumzike hapo. Kwa hiyo tukachukua hatua kumzika, tulikuwa tunatanyika kutoka mahali pale. Kwa hiyo ndivyo hali halisi ilivyokuwa.
Kichanga kilionekanaje?
Nadhani kuna watoto walikuwa wanachunga mazingira haya, wakawa wanacheza ndani juu ya hii gogo. Wakati wanacheza sasa, wakawa wameona kile kiumbe kiko kinaelea juu ya maji. Sasa ikabidi wakaenda nyumbani wakamuuliza mama yao, hivi mama, mtoto akiwa amekufa, mtoto mchanga huwa anatupwa kwenye maji? Mama akamwambia hapana. Akasema mbona basi kuna kitoto ambaye kimetupwa kwenye maji kule kimekufa. Ndio wakachukua mzazi wake hatua ya kuja pamoja na yeye, wakaongozana wakaja kukiangalia, ndio wakakuta kweli kitoto kiko juu ya maji kinaelea. Kwa hiyo ndivyo hali ndani ya maji kinaelea, lakini pale pamezingwa, nadhani pale pamezingwa na uchafu.
Kwa kilikutwa ndani ya maji, sio pembeni ya mto.
Kwa hiyo huku uchafu upo, kwa hiyo katikati pale ndio maji hapo yanaelea katikati. Kwa hiyo kile kiumbe kiko katikati ya nini? Katikati ya yale maji kinaelea. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Inavyoonekana sasa kwamba kiumbe hicho kimetupwa kikaja na maji au ni wa hapa hapa?
Kulingana na jinsi tulivyokikuta, Inaashiria kwamba ni cha maeneo haya kwa sababu viungo vyote vipo. Kwanza kitovu chenyewe kiko kabisa kinaelea kirefu kiasi kwamba ingelikuwa ni maji imemsafirisha tayari viungo vingine vingefanyaje? Vingetoka, kwa sababu ni mtoto mchanga. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni wananchi wa maeneo haya ndio wameweza kufanya kitu kama kitendo cha kinyama kama hicho.
Kwa kadiria anaweza kaa labda miezi mingapi hivi?
Ni mtoto wa kama siku tatu hivi.
Kwamba alizaliwa kabisa.
Amezaliwa kabisa, ni mzima kabisa, amezaliwa maana nywele kila kiungo kipo.
Jinsia gani?
Wa kiume.
Kwa baada ya hapo polisi kwa nini uliruhusu kuzika badala ya kupeleka polisi kama kawaida?
Polisi wameona kimetaka kuharibika, wakasema kwa sababu kimetaka kuharibika na ni kitoto kichanga kizikwe, na ndio tukaamuru wananchi basi waweze kumuhifadhi.
Kwa majina mimi ni Samuel Karerian Morel, mwenyekiti wa kitongoji cha Samaria. Tulikuwa kanisani tukapata habari hizi kwamba kuna kichanga kiko mtoni, ndio tukatoka. Tulikuwa na kikao kifupi pale kanisani, tukaamua kuahirisha, tukaja huku kuangalia hilo tukio. Lakini tulipofika hapa, mimi nilipofika nilikuta shimo lilishachimbwa. Kwanza niliangalia mazingira kidogo, nikaona maaskari, kwanza nikaona silaha, maanake wamevaa kiraia, lakini baadaye nikagundua wenye silaha ni maaskari. Baadaye ndio tukatambulishwa kwamba ni maaskari, na mwenyekiti wa kijiji cha Marurani ndiye alikuwa anaongoza msafara huo juu ya mazishi ya hiyo kichanga, alivyopewa taarifa na majukumu na wao maaskari kwamba kizikwe sasa hichi kichanga. Kwa mimi nilipofika pale nimepanda juu ya gogo hapo, nikaingia hapo, maana hapo unaona kuna kivuko, nikakuta ndio kimeshadumbukizwa, wanasema rudisheni udongo. Kwa hiyo hayo ndio tuliyakuta, lakini kwa kweli hiyo kitendo kilituumiza sana. Maana yake baada ya kupata taarifa tuliamua kukimbia ili tuje tuone ni jinsi gani tutaweza kufanya au tutaweza kufanya upelelezi kwa kina ili kubaini kwamba kimetokea wapi. Maana yake kile kimetengwa, hakijaletwa na maji. Ingekuwa kimeletwa na maji ingekuwa kimetawanyika tawanyika. Lakini sasa kimekuja kutengwa, na maana yake kama kimetengwa si mtu wa kutoka mbali, ni maeneo haya. Kulikuwa kuna kila sababu ya kufanya operation kabla ya kile kichanga hakijazikwa, kubaini kwamba katika ya maeneo ni nani aliyokuwa mjamzito na sasa ana ujauzito. Kwa hiyo kwa kweli hicho kitendo sisi hakijatufurahisha. Manake hata kama angetolewa msamaria mwema tu angesema tukazike, kwani mmoja tumemzika. Ingetolewa tu kasema nani mwenye nafasi ya kuzika, kila mmoja angejitolea tu angesema mimi naenda, acha akazikwe nyumbani kwake.
Kwa hapa kulaumiwa ni nani sasa?
Kwa kweli maaskari ndio wametoa ridhaa kwamba zikeni hapa na ikafanyika hilo zoezi, maana wananchi wenyewe kazi yao ni kusikiliza jeshi la polisi linasemaje. Kwa hiyo
Ishatokea hivyo, wewe ukiwa kama mwenyekiti wa eneo husika, unafanya juhudi gani za kulinda na kuendelea kulitunza ile kaburi?
kaburi liko ng'ambo ya mto ambaye si haipo upande wangu, liko upande wa ng'ambo ya pili.
Kwa kushirikiana mtafanyaje sasa hivi?
Tukishirikiana pale tulishaweka, tulikata masanzu tukaziba, tukaweka ya mibono kaburi kuonesha ishara ya kaburi na tukalifunika na miba. Ndipo tulichokifanya.
Hauhofii kwamba maji kuna siku mto utaongezeka?
Sasa inawezekana baadaye mtu ukaja ukameguka tena mpaka ikafika kule, lakini tayari ameshafanyika yaliyofanyika, hata kama si kwa usahihi, lakini ameshafanyika.
Lotuno Molel ni mwananchi wa kijiji cha Samaria. Pia mimi binafsi niwapongeze waandishi wa habari, wananchi jinsi wanavyowapa habari na kufika kwa wakati kwenye eneo la tukio. Mimi kwa hii kitendo kilichofanyika hapa sijafurahishwa, ila kwa kuwa wananchi walikuwepo hapa na wakashauriana na mwenyekiti wa kijiji, wakashauriana na polisi ambayo ni sisi ambayo tunayekusanyika, kwa sababu polisi ni sisi pia, kwa sababu tunaweza tukawa polisi kwa namna nyingine, kwa sababu polisi ni mtu ambaye amezaliwa na mwanamke akawa polisi kwenda kusomea masomo yale. Kwa hiyo kitendo kilichofanyika hapa pia busara zimetumika, lakini kilichokuwa inasikitisha kuzikwa pembezoni.